Kitu kimwangushe ama kilete matatizo kwa wengine. Sijui unafanyaga kazi namna gani upande wako, sijui unasimama namna gani kwa upande wa wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neema ya Mungu ilikuwa imenitosha na nikakaa namna hiyo, nikaendelea, nikaendelea, nikasimama kwa wokovu mpaka nikakuja kuvuka nikiwa mwokovu. Nilikuja kuvuka nikiwa mwokovu, nikaoa. Saa hii niko na bibi na watoto, na bado neema ya Mungu inanitosha na sijachoka kusubiri Mungu. Sijui wewe unasubiri Mungu kwa upande gani na unasubiri Mungu kwa njia gani? Bwana Yesu asifiwe. Sijui unatetea Mungu kwa upande wako kwa njia gani? Sijui, mimi sitaki kujua, lakini kile ninajua neno la Mungu litakurekebisha. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji yule ambaye alikuwa amenilea hata siku ya leo ananilea mimi mwenyewe, hata siku ya leo ananilea. Ni vile huwezi zaa watoto na ukae mahali pamoja tu, lazima hao watoto wakianza kukua, hata ndege akifunikia watoto wakikua, wanaanza kuruka, wanaenda kujitafutia. Mimi niko katika harakati za kutafuta njia vile nitakuwa na kwangu, maana nililewa na nikakubali kulewa. Nilikubali kulewa kama mshirika, kama mtoto wa mchungaji, nikalewa, nikalewa mpaka nikakuwa. Sijui umekausha shingo yako namna gani wakati mchungaji wako anakulea. Kuna siku utafika, ukikua utakuwa na kwako, na vile mchungaji alikuwa anakuwa, hiyo mafuta utaenda nayo, na hiyo mafuta utakuja kuhubiri nayo, na utasimama nayo, na itaponya watu na itakomboa watu, kwa sababu ulikubali wito. Usilewe ukitangatanga, usilewe ukitoka katoka kanisani, ukihamahama makanisa. Tulia mahali pamoja, ubarikiwe. Ulewe na mchungaji mmoja akuneemishe na akupake mafuta, utaenda kupokea, utaenda kupokelewa na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bado neema ya Mungu inanitosha. Kuna vitu nyingi zile ambazo nilijinyima kama mtoto wa kiroho. Nilijinyima raha za dunia ili nikaweza kupokea, utukufu kwa Mungu. Nilijinyima mambo ya ulimwengu ili nikaweza kupokea kutoka kwa Mungu. Nilijinyima mambo mengi katika dunia hii. Hii dunia iko na mambo mengi. Nishasafiri, mimi ni msafiri katika nchi yetu ya Kenya. Hakuna mahali ambapo sijawahi kanyaga. Mahali sijawahi kanyaga ni Somalia, lakini kwingine kote nishakanyaga. Kule unasemanga ni kweli, huko nishakuja. Nikihubiri, nikifanya mambo. Ile bishopu wangu alinifunza ni kuheshimu mafuta. Ukiheshimu wachungaji, ukiheshimu yule aliye mbele yako, utapata hiyo mafuta na utatembea nayo. Lazima utembee nayo. Huwezi kaa kwa kanisa na ukae dormant. No, it cannot be like that. Kama wewe uko dormant, pata kujua there is something you are missing inside you. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kuna kitu ya Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu umekosa ndani yako, na hicho kitu ukijua, mtu I need it. Na Mungu huwa anakupatia, kwa sababu huwezi ukaitisha Mungu mkate akupatie mawe. Bwana Yesu asifiwe. Kile Mungu nilimuitisha hicho ndicho alinipatia. Na ndio maana mimi saa zingine huwa nakwambia I like the way I am. Na sitakangi kukua kama mtu mwingine. No, mimi sitaki kukua kama mtu mwingine kwa kanisa. No, nitakaa kivyangu, maana niliitwa peke yangu na sikuitwa na mtu mwingine hapa. Hata wakati nilikuwa naitwa, bibi yangu hakukuwa, my wife hakukuwa, alikuwa hata sijui alikuwa anatengenezewa wapi. Tulifanya kukutana, tukaunganishwa na tukaendelea na maisha, na ni kwa sababu wawili, kike na mume, wakikaa mahali pamoja hawawezi kosa kuzaa, tukazaa. So hata yeye anatafuta ufalme wa mbingu, mimi nikitafuta nikiwa huku Nairobi, yeye ako ushago anatafuta ufalme wa mbingu. So mimi sijui upande wako ni namna gani. Mimi nahubiri injili ili wewe ujichukue mwenyewe, ujiweke kwa your position. Bwana Yesu asifiwe. Ujiweke katika your position ili uweze kuona mbingu. Mbingu inaweza dunia inaweza kukufuruza, watu wanaweza kukudhihaki, watu wanaweza kukufuruza, wengine wanaweza kukuongelelea maneno machafu, wengine wanaweza kukusengenya, wengine wanaweza kukuweka kwa meza usiku wakikusema sema, wakikuwekelea maneno. Basi hiyo isikuudhi. Bwana Yesu asifiwe. Mbingu inakuwazia mema, dunia inaweza kukuwazia mabaya. Wachungaji ambao unaishi na wao wanaweza kukuwazia mabaya, marafiki wenzako wanaweza kukuwazia mabaya, lakini mbingu inakuwazia mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilinenewa maneno machafu, nikautusiwa, nikadhihakiwa, watu wakaninenea maneno machafu, na hayo yote nikavumilia. Nikaambia Mungu wangu, ni wewe nimebaki peke yako nikiwa katika hii ulimwengu ambayo tunaishi. Ninajua hii dunia imejawa na mapepo, imejawa na mazingaumbwe, imejawa na masultani, lakini haijalishi, sababu Mungu ananishika mkono. Kuna imani kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakushika mkono, Mungu anakutetea, Mungu anasimama na wewe kwa masomo, Mungu anasimama na wewe hata ufutwe kazi na muhindi akuambie enda nyumbani, bado Mungu anasimama na wewe. Sio Mungu amekufuta kazi, bali ni mwanadamu. Mwanadamu anaweza kuwa yule yule tu, lakini Mungu anabaki akiitwa Mungu. Haleluya, praise Jesus. Haleluya. Hapa ndipo Paulo alisema, hebu fungua Wafilipi 3:7-9. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nani atatusomea? Nani atatusomea?
Wafilipi 3 mstari wa 7 hadi wa 9. Biblia inasema ya kwamba lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Endelea tu. Kaa chini. Ninakwambia uendelee. Pole. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtumishi wa Mungu, alikuwa anaitwa Paul. Katikati ya wale ambao wameandika vitabu zilio katika Biblia. Paulo aliandika ni kama vitabu sita, I think. Vitabu sita aliandika. Hii alikuwa anaandikia kina Timotheo, akaandikia Wafilipi, akaandikia Waefeso. Au ni hizo zote ni vitabu za Paulo alikuwa ameandika. Alikuwa anafunza washirika yale mambo ambayo alikuwa anapitia. Kuna mambo ilikuwa duniani ilikuwa inamuumiza Paulo na ilikuwa inaumiza dunia. Maana saa hii watu wengi wanaumia wakati wanakoseshwa raha za dunia. Is it true? Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaambia mtu aache sigara, anasikia anaumia sana. Kuna wengine ukiwakataza pombe anasikia anaumia sana, anaona unamuumiza roho yake, hataki kukatazwa mambo ya pombe, hataki kukatazwa mambo na warembo, hataki kukatazwa, hataki kukatazwa. Ukimwambia wacha hii, hataki, anaenda kukunenea vibaya, ama utapatana na matusi. Is it true? Yeah. For this time kuna mtu unaweza kumwambia wacha hii na anakataa na anakutusi na anakuambia shughulika na yako, wacha kushughulika na yangu. Hiyo ndio neno ya pepo ambayo inaendelea wakati huu. Maana wazazi wale ambao walikuwa wanatumika kuonya watoto wa wenzako ama watoto wa wenzio, ukiona mtoto anakutusi, ukiambia mtoto wacha hii, hii ni mbaya, anakuambia shughulika na yako, shughulika na nyumba yako, enda ukaambie bibi yako. Hivyo ndivyo wanasema. Ukiambia mtu siuache kutembea naked, anakuambia enda ukaambie bibi yako, sio mimi unaniambia. Wacha kuniambia, shughulika na mambo yako, wachana na mimi. Hiyo ndio neno iko kwa mtaa ya shetani ile ambayo ameachilia. Anase watu nayo, anajitetea. Shetani anajitetea na hiyo neno, anajitetea akiwa kwako. Kuna watu wanatembea wakiwa na hiyo spirit ndani yao. Hata wengine kwa makanisa unawaambia ukweli na hawataki, wanakuambia don't tell me, shughulika na nyumba yako, wachana na mimi. Hata nikishuka marasta utaniambia nini? Hii Biblia imeletwa na Mungu ilete kuonya Kenya, ilete kuonya dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengine wamejifanya katili, wameikataa. Wengine wamekataa Biblia, wakajitengenezea Biblia zao, waanze kutembea na Biblia zao, wakisema wacha tufuate hizi zetu tumejitengenezea, hatutaki hiyo ya Mungu. Maana ukiona unaonya mtu ukimwambia wachana na hii, na bado anarudi the same same sin, pata kujua huyo mtu amejitengenezea Biblia yake. Hii haitaki, hataki hii inaonya watu, inapingilia watu. Na mimi hii nikiamuka huwa ninaibusu, maana ndio inanipatia direction ya maisha yangu. Hii Nikiisoma huwa inanipatia direction ya maisha yangu, na maisha yangu ya baadaye iko mahali hapa, iko hapa. Nikisoma Biblia huwa inanipatia direction na vile ninapaswa kutembea wiki mzima. Bwana Yesu asifiwe. Do you read the Bible? Wewe huwa unasoma Biblia ama unasoma Sunday peke yake? Ama unasoma ile iko kwa simu? Hiyo iko kwa simu, siku moja itaondolewa. Hiyo app itakuja kuondolewa. Hiyo app umedownload, kuna siku itakuja kuondolewa na wale ambao wameiweka. Maana wameiweka ndio usinunue hii. Wameiweka ndio usinunue hii. Kwa sababu kuna siku zitakuja zing'olewe, hiyo app itolewe na kutabaki hizi hizi umekataa. Kama una Bible, enda ununue Bible. Usinunue simu ya ngiri 10 na simu ya na Biblia huwezi nunua. Asante, God bless you. Bwana Yesu asifiwe. Usinunue simu ya ngiri 10, lakini Bible ngiri 1,200 huwezi ukaaford. Maana simu iko na takataka ndani. Ndio ni nzuri kwa kuitumia wakati unanena na mwenzako, lakini upate kujua simu iko na uongo ndani. Unaweza kudanganya, unaweza kupigiwa na mwenzako udanganye ukiwa mahali fulani, useme uko mahali pengine, sio hapo umesema. Ni kweli huwa inadanganya. Ninasikianga nikiwa kwa gari, nikiwa ninaenda town, huwa ninasikia Mungu anadanganya live. Hebu uliza wewe mwenyewe, hebu jiulize wewe umedanganya mara ngapi this week? This week umedanganya mara ngapi? Kwa hiyo simu uone kama unaendanisha na Mungu ama uendanishi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna imani kanisani. Ya. Nataka kusikia watu ambao wako hai. Kama neno linakufuata, naomba tu uniwekee mkono juu wakati. Bwana Yesu asifiwe. Ya, wakati nimenena point. Ndio that I can know we are together. Ya, Bwana Yesu asifiwe. Paulo alihesabu mambo yote kuwa ni bure, ni kwa sababu ya kumjua Kristo ndani yake. Kuna imani kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Paulo kuna utoto alihesabu ni bure, ni kwa sababu ya kumjua Kristo. Aliweka warembo chini, hata ikawa marafiki zake walikuwa wanamtusi, hata ikawa wasichana wenzake, wanarika wenzake walikuwa wanamtusi, lakini akasema haya yote nimeyaweka chini ni kwa sababu ya ukuu mkubwa wa kumjua Kristo ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme wa mbingu ni kwa wale ambao wamejinyima dunia, wale ambao wamejinyima raha za dunia. Ufalme wa mbingu unapokea wale ambao wamekataa mambo ya dunia, wale wamekataa warembo. Ukiangalia mrembo unaona anajipondoa mzuri, lakini unakataa ni kwa sababu ya Kristo aliye ndani yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wataona mbingu ni kwa sababu ya kile ambacho umejinyima. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Watu wengi wanaweza kuona magari ikiwa inapita kwa barabara na useme hautachukua majini ikupatie pesa ndio ununue magari. Haleluya! Hao ndio watapokelewa na mbingu, wale ambao wamekataa. Raha za dunia. Bwana Yesu asifiwe. Usione gari ya mwenzako uanze kumeza mate. Hujui ameipata kwa njia gani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wanaendesha maprado, Ma V8, mapanjelo, hiyo ndio magari ya pesa kubwa. Mahali Lexus, hizo ndio magari ya pesa kubwa. Lakini upate kujua, haujui huyo mtu ameipata kwa njia gani. Usimeze mate, ambia mwenzako usimeze mate. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Dunia hii tunaishi, kuna vitu vingi ambazo zinasababisha zituanishe watu katika uwepo wa Mungu. Kuna mtu ambaye saa hii ametoanishwa katika uwepo wa Mungu, ameingia kwa amechukuliwa na kiruka njia, wakaenda kutembea kule Uhuru Park. Saa hii ukipata wanalala hapo kwa nyasi, wanaendelea na maswali ya raha za dunia. Kuna mtu amekataa kuingia church today, akaenda kule Uhuru Park, akaenda kuona raha za dunia. Unaenda unanunuliwa kuku na chips, vitu za 300, alafu baadaye unarudi nyumbani ukiwa na virusi. Ubadilishe wokovu wako na mambo ya dunia. Ndio maana Paulo akasema, nilihesabu mambo yote kuwa ni hasara, ni kwa sababu ya kumjua Kristo. Sijui wewe ulihesabu kitu gani, sijui wewe uliamua namna gani. Pendwa uliye mahala hapa, sijui uliamua namna gani katika nyumba yako, uliamua namna gani. Hata mandugu zako wakikukataa, ulibaki ukiwa umeokoka peke yako, ama ulitoka katika misingi ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mwingine ako hapa anangojea mtu mwingine aanguke naye aanguke. Hebu uliza mwenzako, kwani unabeba na multitude? Sio mimi nakubeba ndio uende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukinisindikisha sawa, nisindikishe mimi niende, lakini upate kujua mbingu kuna wale ambao wale waliingia ni wale walihesabu mambo yote kuwa hasara katika dunia hii tunaishi. Kuna watu walipoteza mali nyingi, wakisema hii mali ni heri ipotee na ni urithi ufalme wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaangalia marasa, ukiangalia marasa kwa kichwa unaona mtu amejaa kwa kichwa manywele, na ukasema hii nitahesabu kuwa hasara, ni kwa sababu ya hukumu kubwa kwa kumjua Kristo aliye ndani yangu, kutetea Yesu aliye ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaangalia mtu amepaa kalongi ambapo kanamshika kanampana na ni mwanaume, anakaa kama shoka, unasema hii nitahesabu hasara, sitaiweka na itawahi valiwa na mwili yangu na itawahi pitia kwa mguu yangu, ni kwa sababu ya hukumu kubwa ambao nilipata Yesu Kristo ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unapatana na kiburuka njia ambacho kimejirembesha na kiliumbwa na Mungu akiwa halali. Wewe unaangalia hivi unasema hii nimehesabu kuwa hasara, ni kwa sababu ya hukumu kubwa wa kumjua Kristo. Watu wa aina hiyo Kenya sijui. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui. Monisha aliimba uninyime githeri, uninyime ugali, mimi nitapokea Yesu, lazima nimfuate. Bwana Yesu asifiwe. Lazima nimfuate, hata uninyime githeri, Hata uninyime nini, hata uninyime nini, mimi nitazidi tu kusimama na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ufalme wa mbingu ni wa wazee wale ambao waliangalia mali ya dunia wakasema, hii mali nitaifanya hasara kwangu, ni kwa sababu ya Yesu aliye ndani yangu, na sitapoteza Yesu aliye ndani yangu, ni kwa sababu ya mambo ya ulimwengu. Maana mambo ya ulimwengu imejaa kila mahali. Ukitaka hapo ama tangu ufike town na urudi, utapatana na mambo ya ulimwengu. Iko kwa barabara, iko kwa kanisa, kwa nje ya kanisa iko, na wengine wanafuata kwa kanisa ndani, akutoanishe akutoe nje, anaitwa shetani. Biblia inasema na dhambi ungojea kwa mlango, dhambi ungojea kwa mlango. Unaweza abudu hapa, ushiriki hapa kitambo, ukitoka nje unaanza kuona shetani tu, maana saa hii amejificha. Maandiko inasema na Paulo akahesabu mambo yote kuwa ni hasara, ni kwa sababu ya kumjua Kristo. Soma hiyo iko chini
Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo.
ya soma nani?
9. Tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani.
Akasema, unajua kuna watu wanatendanga wema ndio waonekane na wengine, lakini hautaki kutenda wema ufurahishe Mungu wako. Unataka kutenda wema ndio uonekane na washirika wenzako kwa kanisa. Unataka kuingia kwa kanisa mapema ndio pastor akuone akuhesabie mazuri. Hebu soma Matthew 6:1. Matthew 6:1.
Mathayo 6 mstari wa kwanza. Angalieni msifanywe wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao. Kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni.
Basi Bwana Yesu asifiwe. Usitende wema ndio watu wakuone. Kuna watu wanatenda wema ndio waonekane na wachungaji. Ndio wakati wa kufuatwa ama kutengenezewa karambe, ama akikuja kwa chama yako ama kwa vitu zako nyumbani, sasa awe anasema huyu mtu ni mzuri. Kuna wengine wanakujanga kanisani wapate watu wa kuwazika wakikufa. Is it true? Mimi hata nikikufia kule kwa njia nitazikwa tu, na si ati nitajua venye nitazikwa, nitakuwa nikiwa nimekufa. Na ukizikwa na sanduku ya ngiri mbili unafanana na yule ameshikwa na milioni. Na ukiwekwa kwa kaburi utaoza kama vile yeye ameoza. Ni heri kutafutia maisha yako uzima wa milele kuliko kutafutia maisha ya hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana Hatuko katika hii dunia tutafute wema kwa watu. No, I don't do such a thing. Kitu nzuri nzuri ati ndio nionekane na wachungaji. Usinione mimi nafanya, Biblia inasema hapo chini, na ukifanya hivyo hauna thawabu, si ndio? Mimi naitumiko yale wetu, hauna thawabu kule juu mbinguni. Ya ile hata ukihubiri, wahubiri wengine wanahubiri wapewe pesa na wachungaji. Mimi sitaki tururi lolote kutoka kwa mtu, na usiwahi nipatia, kwa sababu ukinipatia sitawahi lipwa nikifika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sitatangatanga kwa makanisa nikitafuta 500 ni exchange uhai wangu na 500. No, kuna uzima ambao nitatafuta na ambayo ninatafuta ambayo haionekani na macho, ile ambayo wewe unaona. Unaweza kuangalia uone Josephat tu. Mimi niko hapa tu kwa sababu kama vile Yesu alikuja. Yesu alikuja hapa duniani na akapitia kwa tumbo ya mtu anaitwa Maria na akazaliwa kama mwanadamu. Ndio wewe usikimbie, usitoroke, kwa maana akitoka juu mbinguni aanguke hapa pa, watu wote watatoroka, waseme hii ni kitu. Lakini alipitishwa kwa tumbo ya msichana, alikuwa hajaguswa na ndume, na akamzaa Yesu. Na wakati alimzaa Yesu, Maria alirudi tena akaenda kuzaa na ulimwengu, si ndio? Alikuwa na watu wangapi? Si walikuwa wamezaliwa wanne? Mimi niko hapa tu, ukiniona niko hapa tu, ninatembea, niko hapa, ninafanya vile mwanadamu huwa anafanya. Niko hapa duniani, lakini kuna siku ambayo inafika, rapture ingie, rapture ingie. Hapo ndipo ukasikia na wawili watakuwa wakisiaga pamoja, mmoja atanyakuliwa, mwingine atawachwa. Wawili watakuwa wakilala kitanda moja, mmoja atachukuliwa na mwingine ataachwa. Utaamuka upapase, upapase, ukose yule ambaye ulikuwa na wewe. Ukifikiria tu Yesu ako karibu kukuja, ndio ako karibu kukuja. Na siku moja nitakuja kuwaletea habari ya Yesu vile atarudi duniani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu atanineemisha nipate nafasi kusimama hapa tena, nitasema juu ya vile Mungu ataachilia mwanaye Yesu Kristo akuje kuchukua na vile rapture itakuwa. Maana rapture haitakuja hivyo. Kuna vitu ambazo hazijatimia nne ndizo ziko kwa Biblia, zile mimi ninajua na zile nimesoma na zile ambazo sijasoma labda hazijaandikwa katika hii Biblia. Zile hazijatimia ni nne, hizo ndio ninajua. Hadi nikugusie moja. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuja kukuambia wakati. Bwana Yesu asifiwe. Usitende wema ndio ujulikane na rafiki mwenzako ati ulitenda mema. Usitoe nguo ama kiatu upee mtu na ujionyeshe mbele ya watu kwa sababu umepeana kiatu. No, it cannot be like that. Wewe aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Bwana Yesu asifiwe. Aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Tumebakisha mstari mmoja nimalize. Tamalizia hapo saa 4:30. Hebu soma Wafilipi 21:22. Wafilipi 1:21 22 to 22. Hayo ni maneno ya Paulo. Hayo naomba unisikize mzuri, nimekuja kumalizia sasa. Hayo ni maneno ya Paulo. Tumenena maneno ya Paulo peke yake. Leo nimeongelelea mambo ya Paulo. Hii nilikuwa nasoma ili ufanye decision yako, decision ya maisha yako, decision ya nyumba yako, decision yako wewe mwenyewe. Nimekuambia usitende wema ndio uonekane na rafiki zako ama uonekane na wazee wa kanisa na wachungaji. No, tenda wema hata wakati pastor hayuko. Jinyime raha za dunia na ukataa la ulimwengu ili uone mbingu. Na usitarajie ya dunia, na usitarajie dunia ikukadirie. No, usipende dunia ikusifu. No, hata ukisifiwa na dunia, hiyo wokovu haitaenda mbali. Watu watakusifu, na ile ukikataa kusifiwa utaanguka. Kumbali Mungu akusifu peke yake. Kanisa inaweza kukukataa. Nimekuambia marafiki wenzako, rafiki yule ambaye unaketi na yeye ama akuwe jirani wa ploti ile ambayo unaishi, anaweza kukukataa. Hata ukilala njaa, anaweza kosa kukupatia chakula, ama akupatie chakula leo na kesho akunyime. Na tena watoto wakikula nyama, anachukua nyama moja anapea mtoto, anakuja kwako akiwa anakula, akuonyeshe, ukijua hizi unajua hizi. Hii dunia iko na vimondo, iko na vimondo. Hii dunia iko na vimondo. Mtu ni kama anataka kukuaibisha kabisa, anataka kukuua. Tena anaenda ananunua unga ya ngano, anakuja kuipikia hapo, na tena anaipikia hapo nje, ndio ukiingia kwa nyumba umuone. Ushaona mtu anaenda ananunua ng'ombe, anakuja analima, lakini mvua inaendelea na kunyesha na wewe ulimi. Ushaona hiyo? Unajua sisi tulinyimwa ng'ombe zamani sana, mvua inaendelea na kunyesha na kuko na njaa ile ambayo haijawahi onekana duniani kama hii na wakati huu. Unajua venye nilifanya? Nilijiunga kama mwanaume, nikasimama kama mwanaume, nikachukua ile mlao wa kulima nikaweka uzi na nikaivuta, mwingine akiwa ameishika, nikalima, nikalima, na ile mazao ilionekana haijawahi onekana duniani. Mimi huwa nasimama kiume wakati shetani ananidharau. Bwana Yesu asifiwe. Shetani akinionyesha madharau huwa nasimama kiume. Ya. Hata wewe unafaa kuonyesha shetani madharau. Ya, sio yeye kila asubuhi ni kukuonyesha madharau. Kila hata wewe ringa na Mungu aliye ndani yako. Ya. Hata wewe ringa na Mungu aliye ndani yako. Sio kukaa ati shetani anakuja kusalia kwako kila wakati, anakuja kusalia kwa tumbo yako. Kila dhambi ikionekana ni kwako, kila mabishano inapotokea ni wewe, kila mabishano ya kanisa, masengenyo inapotokea kwa kanisa ni wewe. No, toka hiyo, toka hapo, toka hapo, toka hapo. Anza kuaibisha shetani sasa. Geuka, wacha iwe the other way round, wacha iwe the other way round. Usiwe unakaliwa na shetani. Shetani akitoka huko na meno iliyo na kunde anakuja kukukalia. No, it cannot be like that. Wacha yule ambaye anakuongelelea, simamia Mungu. Wacha yule anakuongelelea, mdomo iende baadaye. Hata siku moja ajute, ajue hata kuna wewe uko na Mungu.
Unajua unasikianga aibu kwa sababu hauna Mungu wa kutosha ambaye mtu akikusengenya mdomo haiendi pahali moja. Saa hii mtu akuja akusengenye na mdomo iende pamoja. Hata kwa siku moja kukusengenya. Atakutusi, akikutusi hiyo mdomo imanuke hivyo mpaka the rest. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna kusimamia Mungu mpaka shetani anaaibika. Kuna kumtetea Mungu mpaka shetani hata yeye anaaibika. Akisema hautapata pesa, pesa unazipata. Pesa unazipata. Milango ya kazi inafunguka. Hata kama shetani anafunga namna gani, milango ya kazi inafunguka. Ya, unasema ndivyo liwalo, lazima milango ifunguke. Kwani yeye ndio kuna ananitawala? Kwani akirushwa juu, akirushwa kutoka juu, shetani alikuwa ametumwa kwako. Ati wale watu wako kanisani ndio wanatesekanga sana. Wewe unatafuta Mungu, enda saa hii kwamba utapata Range Rover na Land Cruiser yamewekwa huko nje, mtu anakunywa na akitoka hapo anaenda kulala. Na sisi tukitoka hapa tunaanza kupanga laini kwa hospitali na kwa makemist. Huko ndio kumejaa watu wengi sana huko. Saa hii enda kwa chemist utapata watu wamerundika hapo, lakini kwa kanisa ni wachache wachache. No. Vitu zingine kataa, vitu zingine kataa, kataa, kataa kugonjeka, kataa kugonjeka na ukatae virusi zile ambazo zinaachiliwa na mashetani. Ya maspidi ya kukuaibisha ati kifua kikuu ikitajwa iko kanisani, pressure iko kanisani, kifua kikuu iko kanisani, arthritis iko kanisani, kansa ziko kanisani. Mungu imefika mahali asifiwe. Kuna imani kanisani? Imefika mahali Mungu afikie kiwango cha kusifiwa. Lazima tumsifu Mungu. Sifu Bwana. Ni wakati wa kusifu Bwana. I tell you again again, ni wakati wa kumsifu Bwana. Biblia inasema kuna wakati itafika, na hiyo wakati ndiyo hii, waabudio ukweli waanze kuabudu ukweli, na ndio wakati huu ya sio kukaa tu, kukaa tukiwa ati ulitoka AIC na huo AIC ukahamia nayo hapa na bado uko nayo hapa. Ulitoka Mkatoliki na huo Ukatoliki bado uko nayo hapa. It cannot be like that. Hiyo Ukatoliki toa. Sasa okoka. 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 Bwana Yesu asifiwe. Ufanye nini? Tusomee hiyo maandiko. Maliza.
Wafilipi 1 mstari wa 21. Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Ila ikiwa kuishi katika mwili kwangu mimi ni matunda ya kazi, basi nitakalolichagua silitambui.
Hapo hapo rudia tafadhali. Hapo kwa kwanza nimesema 21.
Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo.
Huyo ni nani alikuwa anaongea hivyo?
Paulo.
Alikuwa anasema yeye kuishi ni nini?
Kristo.
Ni Kristo. Akiishi katika hii dunia ni Kristo ndani yake anasifiwa. Na kukufa kwake ni faida. Hata akikufa atakufa ndani ya Kristo. Wacha wewe unaogopa kifo, maana unajua wewe ni mwenye dhambi. Utaambiwa ile hiyo huwezi ukajua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu Wanaendanga wakichota zile eh? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Wanaendanga wakichota ile mbolea ya minyama yako mahali unafunganga minyama. Akifika hapo anaenda anaichota, anaenda anaipeleka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda anaipeleka kwake na anasema hizi hizi zinafaa kuwa kwako. Unajua saa hiyo wakisema hivyo wanafanya nini? Zile mbuzi zako zinaanza kukufa moja kwa moja, zinaisha kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usimame. Simama tu. Weka mikono yako juu. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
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 Weka mikono yako juu. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Weka mikono yako juu. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Amenitakasa, ameniosha, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Wakati ninaimba, anza kukiri ndani yako, damu ya Yesu imenitakasa, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu kanisani, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu kwa wachungaji, damu ya Yesu yatutakasa.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu kwa waimbaji, damu ya Yesu yatutakasa.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu kwa nyumba yangu, damu ya Yesu inanitakasa.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Wakati mimi ninaomba, damu ya Yesu yanitakasa.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Wakati nahubiri neno, ndani ya Yesu, damu ya Yesu.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu tunaomba, damu ya Yesu yatutakasa.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu inatuponya, damu ya Yesu ya Yesu.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Weka mikono yako juu. Ni wewe, ni wewe Bwana, wewe, ni wewe.
Wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Weka mikono yako, ni wewe mwalimu wangu, ni wewe unanifunza Yesu, wewe, Yesu, ni wewe wanitakasa, ni wewe, ni wewe Bwana, Yesu, wewe, ni wewe wa kanisa, ni wewe tunakwambia unanifunza neno lako, ni wewe, ni wewe Bwana, Yesu, wewe, watutakasa kwa kanisa, ni wewe, ni wewe Bwana, Yesu, wewe, unatuponya dhambi zetu, ni wewe, ni wewe Bwana, Yesu, wewe, weka mikono yako juu. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe mwalimu wangu, Yesu, wewe, ni wewe, ninakupenda, ni wewe, ni wewe Bwana, Yesu, wewe, Yesu, wewe, Bwana wangu, ni wewe, kwa roho yangu, ni wewe, kwa nyumba yangu, Yesu, wewe, Bwana wangu, inuliwe Bwana, ni wewe, wanisomesha, ni wewe, ni wewe Bwana, Yesu, wewe, alitakasa kwa majirani, wewe Bwana, wewe Bwana, Yesu, wewe, wanitakasa na nyumba yangu, ni wewe, ni wewe Bwana, Yesu, wewe, wanitakasa kanisa langu, ni wewe, ni wewe Bwana, Yesu, wewe, wanitakasa kwa dhambi zangu, wewe Bwana, wewe Bwana, Yesu, wewe, inua mikono yako juu. Wewe ni mama, sogea mbele zake Mungu, mwambie Mungu wewe, Mungu wewe, nitakase, nifanyishe kiumbe kipya, niwezeshe na kuacha na dunia ambayo inanifuata, mambo mengine yanakufuata kwa siri, enda ukaweze kusimamisha kila mlango unapitia shetani, enda ukaweze kusimamisha kila mlango unaopitia mapepo, enda ukaweze kuufunga kila mlango unapitia shetani kwa nyumba yako, enda ukaweze kuondoa. Simamisha hiyo mlango, funga hiyo mlango, funga mlango huo, funga hiyo mlango, funga hiyo mlango, funga mlango huo, funga hiyo mlango katika jina la Yesu. Wewe ni Baba Alfa na Omega, haufananishi kamwe. Yesu huwa unakuja na kutetea Jehova, unatutakasa Baba, unatuosha kama theluji. Tuondolee vikwazo, tuondolee magonjwa, kila mizigo na magonjwa ambazo zimewekwa kinyume na maisha yetu, ninazifunga kila njia ambayo inapitia mema, ninaifunga kwa jina la Yesu. Wewe ni Baba na ufalme, ufalme wako ushuke Bwana, na ushukie watu wako, tutakase katika uzima huo, tutakase pamoja na nyumba zetu, tutakase pamoja na nyumba zetu, tutakase pamoja na kanisa, tutakase pamoja na watoto wetu katika jina la Yesu. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, haufananishi kamwe, unatutembea na maisha ya dunia katika jina la Yesu Kristo. Tuondolee maspidi ya kutudhoofisha, maspidi ya kutupiga, Injili nimekemea kwa jina la Yesu. Maspiriti ya kututumika, maspiriti ya kututumanisha katika ibada nimekataa katika jina la Yesu. Wewe ni Alfa na Omega, Yehova Bwana wa majeshi, shuka upesi Baba, ili utetee jeshi lako, shuka utetee wazee, shuka utetee kina mama, shuka utetee vijana, shuka utetee nyumba zetu katika jina la Yesu Kristo. Yehova Rafa, wida la Baba, Yesu ni Mungu wida la Baba, Yesu ni Mungu wida la Baba,